Watu wa mitandaoni wameanza tena kumshambulia Drake na raundi hii wanamuita BBL Drizzy. Ngoja nikupe simple kwa undani zaidi. I go by the name Credo the King, the first king of 21st century. Kwanza kabisa, jina BBL Drizzy halikutokea hivi hivi. Kuna story kubwa sana nyuma ya hilo jina. Unakumbuka bifu ya Kendrick Lamar pamoja na Drake ambayo ilifanya rappers waanze kujibagua na kugawana makundi, either uende kwa Kendrick au kwa Drake. Basi Rick Ross yeye aliamua kuchagua upande wa Kendrick Lamar na kumtosa Drizzy Drake. Rick Ross alianza kumuita Drake BBL Drizzy akimaanisha kwamba Drake amefanya surgery, yani amefanya upasuaji wa pua pamoja na abs six pack. Kwa sasa kuna picha mpya ambayo Drake aliupload kwenye Instagram account yake. Mashabiki pamoja na madaktari, matabibu na watu mbalimbali ambao wana elimu ya upasuaji wamekuwa wakidai kwamba huenda abs ambazo zimeonekana kwenye picha hiyo, basi Drake amefanya upasuaji. Madaktari wa upasuaji wanadai kwamba amefanya upasuaji unaoitwa abs etching. Naposema BBL namaanisha Brazilian butt lift na ni kwa wanawake. So upasuaji wa kutengeneza abs, pua and stuff like that unaweza ukaita BBL kwa wanaume, kwa sababu kwa kilichofanyika kwa Drake according to madaktari wanadai kwamba BBL hii kwa wanaume kama aliyofanyiwa Drake, inamaanisha abs etching. Madaktari wenyewe wanachokifanya pale ni kuondoa mafuta yaliyozunguka misuli ya tumbo na kuyachonga paonekane kama ni abs au six pack reality, lakini kiukweli ni kwamba ni mafuta ambayo ukiyashika ni malaini, sio misuli halisi. Watu wanadai kwamba Drake alifanya upasuaji huo nchini Colombia kwa sababu amekuwa akionekana mara kwa mara nchini Colombia na panasifika kwa upasuaji wa aina hiyo. Sasa je, hizi ni abs kweli? Ni upasuaji? Ni BBL, Photoshop au ni nini? Hatujui. Wewe una nini cha kusema kuhusiana na hili? Drop your comment, bila kusahau Mungu ana maguvu sana. T-shirt zipo mjini sasa hivi kwa 15,000 tu unajipatia t-shirt yako. Mungu ana maguvu sana.